Kilichoendelea kama mnavyofahamu, shauri hili linalomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu liliahirishwa majira ya saa 6 mara baada ya shahidi wa nne wa Jamhuri ambaye ni shahidi wa siri anaitwa P5 alivyomaliza kutoa ushahidi wake, akawa anategemewa kuja shahidi mwingine wa tano ambaye tulivyorudi tuliambiwa huyo shahidi wa tano naye atakuwa ni shahidi wa siri ambaye kwa jina lake la siri anaitwa P6, P6. Sasa kabla ya ushahidi huo kuanza kutolewa, upande wa mashtaka walikuwa tayari na mahakama ikamuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu kama na yeye yuko tayari. Sasa katika majibu yake alisema yuko tayari kuendelea, lakini pamoja na kwamba yeye hajala kama ambavyo sisi wengine mchana huu, kwa maana ya majaji, mawakili na watu wote tuliokuja mahakamani tulipata break ambayo tulienda kupata chakula. Kwa hiyo alisema pamoja na kwamba yeye hajapata chakula, lakini yuko tayari kuendelea. Sasa kama ambavyo watu wanaweza wakafahamu utaratibu kama ulivyo utamaduni kwenye mahakama zetu nchi hii, kwa mahabusu yoyote ambaye yuko magerezani huwa akija mahakamani, magereza huwa hawana utaratibu wa kumpatia chakula mahabusu yoyote ambaye yuko mahakamani. Kwa hiyo mara nyingi mahabusu huwa ni hadi warudi magerezani ndio wataenda kupata chakula. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ameiraise hiyo concern, ikawafanya majaji sasa, licha ya kwamba Mheshimiwa Lissu kusema kwamba yuko tayari kuendelea, wakajadili wenyewe na kuona kwamba kama walivyosema kwamba chakula ni haki ya msingi kwa binadamu yoyote na kwa mahabusu. Sasa kwa vile mshtakiwa alisha raise hiyo concern kwamba yeye hajapata chakula, hata kama yuko tayari kuendelea, wakasema jambo hilo sio sahihi kuendelea. Kwa hiyo wakatoa muda kwamba na walimuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu nani mwenye wajibu wa kuhakikisha unapata chakula mchana, akawajibu kwamba mimi niko chini ya magereza na magereza ndo wana wajibu huo. Kwa kimsingi mahakama imetoa maelekezo kwamba imeahirisha shauri kwa ndani ya dakika 15 mpaka 20, akatafutiwe chakula ili aweze kupata chakula kwa sababu ni haki yake ya kimsingi. Kwa hiyo funzo ambalo tunalipata au tumeliona kupitia kesi hii ni kwamba kumekuwa na utaratibu huo wa mahabusu wengi wakija mahakamani wanashinda mahakamani bila kupata chakula. Kwa jambo la msingi nafikiri kupitia kesi hii ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuanzia leo na kuendelea, mahabusu na wafungwa ambao watakuwa wanaenda mahakamani kwenye mahakama zote Tanzania, pengine kuanzia leo wataanza kuwa wanapewa chakula na magereza mchana, na huu utamaduni wa kuendelea mahabusu na wafungwa kushinda mahakamani bila kupata chakula pengine ukawa umekoma leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo pengine tumejifunza kupitia kilichotokea leo mahakamani. Yes.
Kisheria imekaaje? Chakula ni lazima upewe na magereza au hata mimi kutoka nyumbani sasa kumletea mtuhumiwa wangu?
Yes, kimsingi ni kwamba unavyokuwepo chini ya magereza kiutaratibu, kila mfungwa ana share yake. Kila mfungwa ana kiwango chake cha pesa. Yako mahesabu yameshafanyika kwamba kila mahabusu, kila mfungwa kwa siku anapaswa kutumia kiasi gani. Kwa hiyo mwenye wajibu wa msingi wa kuhakikisha mfungwa au mahabusu anapata chakula ni jeshi la magereza. Haruhusiwi tu kila mtu kuokota chakula huko au kuwa na chakula kutoka eneo lolote kumpelekea mahabusu, na hata kama kukiwepo na ruksa hiyo, hicho chakula chako ni lazima uwakabidhi magereza na wao ndo wanaotoa ruksa. Kwa kifupi ni kwamba mwenye wajibu wa kumpatia chakula mahabusu au mfungwa ni magereza, na magereza wao, hata amri ya mahakama ya leo imeelekezwa kwa magereza kwamba wao uongozi wa magereza wahakikishe wanampatia chakula ili tuweze kuendelea na shauri.
Okay, ukiwa kama wakili msomi na umezungumza hapo kwamba kuna funzo ambalo tumelipata kutokana na hichi ambacho kimetokea siku ya leo. Au unatamani ni utamaduni ubadilike tu au unatamani sheria pia zitungwe kwa ajili ya hiki ambacho leo kimejitokeza ukiwa kama wakili?
Hakuna chochote kinachopaswa kutungwa kwa sababu kila kitu kipo. Chakula ni haki ya msingi ya binadamu. Ndio maana hata majaji wamesema hatuwezi kuendelea bila mahabusu, bila mshtakiwa kupata chakula. Hiyo ni haki ya msingi, ipo na sheria zipo. Lakini pia magereza ndio wana wajibu wa kuhakikisha mahabusu au mfungwa anapata chakula. Hilo nalo linafahamika. Ndio maana mahakama imesema, haijasema kwamba hatuna cha kufanya kwa sababu huo utaratibu haupo. Ndio maana mahakama imesema akapatiwe chakula kwa sababu utaratibu upo. Kwa hiyo ni lazima tu tubadilike na mambo yasiendelee kuendeshwa kama ambavyo tumekuwa tukizoea kiutamaduni. Ni lazima tufuate sheria na taratibu kwa sababu masuala ya chakula ni haki ya msingi kabisa ya binadamu yoyote. Na hasa ukizingatia Mheshimiwa Tundu Lissu ni pengine ni tofauti na sisi watu wengine. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu ya hali yake kupigwa risasi 16 mwilini, ana dawa ambazo huwa anatumia. Kwa ni mtu ambaye kiafya huwezi ukasema mtu anayetumia dawa Nafikiri swala la kupata chakula mtu yote anaona ni swala la msingi sana kupatiwa. Kwa hiyo na mahakama kutoa hayo maelekezo, nafikiri imezingatia hizo haki za msingi za Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye kwa kweli kupata chakula na kwa hali yake alivyo lilikuwa ni jambo la msingi sana.
Okay.
Asante.
Mekula? Tayari. Mi sijala sasa.